Matukio ya mto Yala ilipogonga vichwa vya habari, ndivyo jina la jamaa huyu Nicholas Okello Okite lilivyoanza kupata umaarufu. Alikuwa jamaa aliyejitolea kuopoa miili mtoni Yala wakati wengi waliogopa kufanya shughuli hiyo.
Zamani ile mwili tulikuwa tunatoa, ulikuwa unaona tu huyu aliteleza akaangukia maji, lakini hii ilikuwa inakuja na gunia, lazima upate majeraha.
Upigaji mbizi aliuanza utotoni na alilazimika kuacha masomo.
Nikaanza na baba kazi kama bado ningali mchanga kiasi, kwa ajili nilikuwa standard 3. Tukaanza naye kidogo kidogo, wakati anaenda mimi pia naenda naye mpaka nikafika standard 6 4 hapa. Sasa nimezoea zaidi hata kumshinda.
Ingawa alijitolea, anadai malipo ya kusaidia serikali yalikuwa kidogo.
Serikali ananiita ananiambia, Okite, tumepasha habari iko bodi ingine ndano pale kwa intake, unaweza kuja kutusaidia? Nakuja nawasaidia kutoa kwa hii damu. Saa zingine wananipea 200 ama 500.
Kabla ya miili mingi kupatikana mtoni Yala, Nicholas alikuwa akiopoa mwili mmoja baada ya kipindi kirefu. Shughuli hii imeathiri maisha yake katika jamii.
Siongee juu ya mtu, vitisho ile naona wana Kenya, kama wana Kenya wako wananiona kweli, waniangalie mahali niko, wajue nimeamuka kivipi.
Nicholas ana wake wawili na watoto 11.
Na mama ako pale, twende nyumbani waone, uone hata chakula ile walikula leo, alafu seme Okite uko kwa shida. Wasinitupe, nimewasaidia hawa. Napata mwili zingine zinarudi mpaka Nairobi huko.
Anairai serikali kumtambua kwa yote aliyofanya hapa, kwani miili ya Wakenya ingepotelea mtoni.
Hata akinipea sabuni ya 200, iko mategemeo ingine kwa roho yangu, nimejua mwenyewe atapatikana na atanipatia kwa kitu. Na hii nilianza hii mwezi wa 7 mpaka wa leo,
Okite aliopoa miili 36 kutoka mtoni Yala.
hakuna siku nimeona maiti ama nimeitwa maiti na nikawacha hata kukagua nijue ni mwanaume ama ni mama, hata ikuwe mahali place mbaya aina gani.
Licha ya kujitolea kwake, alidaiwa kushiriki ulaghai.
Kimila ile kitu baba alinifundisha, kazi hii ya marehemu hii kutoa kwa maji, usijaribu kuficha.
Saa zingine anaenda na mimi, ananiambia hizo vitu, hata simu yangu mi ndio napiganga hao watu picha.
Je, Nicholas Okite hujua vipi miili iliko?
Nikilala naota ndoto. Leo nimefanya kazi kwa mtoni serious, na nimeteleza kidogo na nimeona huyo mtu, na mahali niliona hapo nikienda napata huyo mtu.
Tulipokuwa tukifanya mahojiano haya, Okite aliweka wazi jinsi vitisho kutoka pembe zote vilikuwa vimemkosesha lepe la usingizi.
Nawaomba wana Kenya tu wanisaidie, iko vile mimi naona dalili sio mzuri na mimi.
Watoto hakuna pesa ya shule, hakuna chakula. Saa zingine watoto anaenda shule hakuna kitu yamekula.
Serikali akitia bidii anipee kazi, hata nikufe kesho kama niko na wenye nimetrain, itakuwa kufaulu kwa serikali. Kitu haiwezi potea vile mwili ilikuwa inataka kupotea hapa.
Sasa natumaini kuwa siku moja serikali itampa sikio ili aweze kupambana na uchochole katika familia yake. Franklin Wallah, K24, saa 1.